Ukitazama hapa, hii kwa wewe ukikuta barabarani unaweza ukaona ni uchafu au ukaona ni kitu ambacho hakina faida kwako, na unaweza kufikiri labda ni kuni. La hasha, hizi si kuni, bali ni moja ya maandalizi ya chai dawa ambayo inapatikana hapa, na hii ni mizizi ambayo huwezi kuipata kirahisi rahisi katika nchi hii ya Tanzania.
Mizizi hiyo imetoka mbali sana,
Unaweza ukazunguka mikoa yote na ukaikosa, lakini ukija katika kituo cha Firdaus Dua Center chini ya Sharif Sheikh Firdausi ndiko ambazo unaweza kupata vitu kama hivi. Hii ni chai dawa ambayo anaiandaa yeye mwenyewe kwa kutumia magome ya miti mbalimbali, lakini pia majani ya miti mbalimbali. Yeye mwenyewe ataweza kutuambia faida ya magome haya, lakini pia ana uwezo wa kuyatoa wapi haya magome mpaka anaweza kumfikia hapa. Kilichonishangaza zaidi ni kwamba haruhusu mtu mwingine yoyote kuifanya kazi hii zaidi ya yeye na mikono yake mwenyewe.
Na chai kuna wengine nyuma
Lakini pia kama tukitazama hapa, akiendelea kufanya hizo harakati, lakini pia akiendelea
watu waimwaga anamia inafaa au inafaa inamwaga
inafaa.
kuiandaa chai dawa kwa ajili ya wagonjwa ambao wameweza kufika hapa. Kikubwa ambacho anakifanya ni kwa ajili ya kutengeneza shufaa kwa wale ambao wanasumbuliwa na maradhi mbalimbali. Kwa hiyo kuna mengi leo tutajifunza kutoka kwake kuhusiana na utengenezwaji au uandaaji wa chai dawa. Kumbuka chai dawa hii inapatikana bure, hakuna gharama yoyote ambayo unaweza ukailipia kwa ajili ya kupata chai dawa hii. Anaiandaa mwenyewe na anaitoa bure kwa watu wote ambao wameweza kufika katika kituo hichi. Kwa hiyo kikubwa, na wewe mtazamaji, popote pale ulipo, fanya hima. Kama kuna maradhi mbalimbali ambayo yanakusibu, basi jitahidi uweze kufika Kongowe kwa Mkorea. Lakini pia kama unatoka nje ya jiji la Dar es Salaam, unaweza kupanda gari mpaka Mbagala. Ukifika Mbagala, panda gari ambazo zinaelekea Vikindu na maeneo mengine kama hayo. Mwambie konda naomba msaada kwa Mkorea. Ukifika hapo, ukiuliza tu kwa Sheikh Sharif Firdausi utakuwa umefika. Lakini pia kwa mawasiliano, namba ambazo unaziona chini ya skrini hii, unaweza ukachukua ukawasiliana na Sheikh moja kwa moja kuweza kumweleza kila ambacho kinakusibu, na yeye kwa ukarimu mkubwa ambao Mwenyezi Mungu amemjalia ataweza kukupa maelekezo na namna gani unaweza ukapata shufaa kwa hicho ambacho kinakusumbua. Tuendelee kuwa pamoja katika maandalizi haya, tujue harakati mbalimbali ambazo zinafanywa hadi kukamilika kwa chai dawa hii. Mimi naitwa Marisalum, tuendelee kuwa pamoja.
Naam, musalamtu barakatuh.
Sheikh, salamu alaykum bwana. Naam, hongera kwa maandalizi lakini pia pole. Tuanze na hili, una siri gani hapa ambayo huwapi vijana wako fursa ya kuiandaa chai dawa hii na unaamua kuiandaa mwenyewe?
Asante sana.
Tukianzia magome kama haya mwenyewe unaandaa, lakini vitu kama hivyo mpaka inakwenda kukamilika. Kwa nini huwapi fursa vijana kufanya kazi kama hii? Umeamua kufanya mwenyewe?
Wallahi kuna siri kubwa sana. Haya ni majambo ambayo lazima usome, si kana kwamba unakurupuka tu from nowhere unaweza kulifanya jambo kama hili. Na mara nyingi jambo ukilifanya we mwenyewe kama mwenyewe, kidogo Allah anatia baraka na sharafu.
Naam.
Sababu nikishika hivi ninavyokuwa ninapika, huwa kuna dua maalum nazifanya. Hata hivi nikikusogeza kuni, sitaki mtu asogeze, husogeza mimi, si kana kwamba ni mwiko akisogeza mtu mwingine, la, ila pale ambavyo kuwa ninazisogeza mle, huwa nasogeza kwa manuizi maalum. Ya Rabbi, kuni hizi zinazopika dawa hii iwe ni sababu ya kuunguza maradhi, ya kuunguza uadui na hasadi vilivyomo katika mwili wa kibinadamu.
Sawa. Maandalizi tumeona ni makubwa, lakini naamini miti inapatikana kwa gharama na inawezekana inatoka mbali sana.
Ndio.
Na dawa hii umekuwa ukiitoa bure kwa watu ambao wanafika hapa. Wewe unafaidika na nini? Kwanza tuanze, hii miti inapatikana wapi, gharama za maandalizi yake, alafu inafikia hatua unaamua kuitoa chai hii bure.
Kama unavyotizama kameramani hapa atakuonesha vizuri. Ukiitizama dawa hii, ukiitizama hapa bado inachemka.
Naam.
Haya, tutaanzia humu, majani yaliyokuwemo humo ndani.
Sawa sawa.
Majani yaliyokuwemo humo ndani, kuna majani ya mkunazi. Mkunazi una faida nyingi sana, lakini kuna majani ya kivumbasi, lakini kuna majani ya mkwaju, lakini kuna majani ya mtutukanga, wengine huita mlangamia, lakini pia kuna majani ya mkatakesi au mvumanyuki. Katika chai dawa hiyo kuna majani ya mvuje. Ule mvuje majani yake yako humu, lakini magome ya mdarasini yako humo na karafutunda ziko humo. Hii tunaita chai dawa. Ndivyo inavyokwenda katika hali ya hali yake. Lakini hapa chini kama unaona hiyo, baada ya kuchemka, hii mizizi sijaitia bado, kama unavyoona hii mizizi bado sijaiweka.
Sawa.
Hii mizizi inapatikana, lakini uliniona nikiweka weka unga mle, nimeweka unga ulioona nikichota vile, ule unaitwa unga wa italilungu.
Ndio.
Huu ni unga hatari sana, Kijiko tu kidogo kinauza chini ya shilingi 20,000. Huu chalilungu maana yake ni kiboko ya kuondoa uchawi, hata kama umelishwa uchawi wa aina gani. Lakini umeona hapa nikiweka dawa hii inapatikana hata madukani, inaitwa msaka uchawi.
Sawa. Sawa sawa.
Msaka uchawi nimeweka humu, lakini tunakwenda sasa hapa chini hapa. Hapa sasa ndo kwenye siri hapa, yani hapa ndo kwenye siri kubwa.
Okay.
Tuanzie hapo uliposhika. Huu ni mzizi.
Sawa.
Ni mzizi wa aina gani? Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema waulize wenye kujua, ikiwa nyie hamjui. Mtu anaweza kuona hapa labda ni utapeli, anaona labda ni kucheza na akili za watu. Hapana, sio kucheza na akili ya watu. Huu mti ulioshika ndugu nilioshika, kama unautizama vizuri,
Sawa sawa.
huu mti unaitwa mkumbi. Uangalie vizuri, na kila makabila yana jina lake namna wanavyoita.
Unauona?
Huu ni mzizi wa mkumbi. Mkumbi una uwezo mkubwa sana wa kuyatibia maradhi ya kisukari. Mkumbi una uwezo kutibu maradhi ya presha. Mkumbi una uwezo kutibu moyo uliopanuka. Huu ndio mkumbi, Sheikh. Sasa huu mkumbi inshallah tunakwenda baadaye kwenda kuweka humu. Huu hapa, hii ni namba moja.
Sawa sawa.
Huu mkumbi, mizizi ni mingi sana. Huu hapa unaitwa mtamba.
Kuna huyu hapa. Okay.
Mtamba kazi yake, huu ni mzizi wa mtamba. Mtamba kazi yake ni kuimarisha joints. Mtu mgongo unauma, kiuno kinauma, unasikia kapungukiwa rotoroto, yani kama ukiinuka hivi yani inalia. Sasa huu mtamba kazi yake unakwenda kuongeza uroto uroto, kuimarisha joints. Hata mtu kama amevunjika mguu, amevunjika kiungo chochote, ukimpa mtamba akatumia kunywa, wallahi kwa idhini yake Allah, mtamba unatibu, unaunga mfupa ndani ya wiki moja huu mtamba. Lakini kila mtu ulioshika sheke huko kichwani, huu hapa unaitwa mti mkuu.
Hii. Sawa sawa.
Huu ni mzizi wa mti mkuu. Mti mkuu ni faida nyingi sana, hususan kwa wale wenye maradhi ya kishetani. Unahisi kupiga kelele, mapigo ya moyo, mafua yasiyokata, kifua kinabana, maradhi ya kishirikina. Huu hapa unaitwa mti mkuu, ambao ni huu, huu.
Sawa sawa. Kuna huu hapa mwingine. Hii ni huu. Sawa, kuna hii hapa hii.
Huu hapa ni mti ambao kwanza sifa yake ni mchungu. Huu ni mzizi, mti wake ni mchungu.
Sawa.
Huu unaitwa huu mzizi, Allahu Akbar. Kila kwanza, kila unielewe vizuri, kila kabila, kila mkoa una namna yake unavyoita mti.
Sawa sawa.
Umenielewa vizuri? Yaani kila kabila lina namna yake unavyoitwa. Sasa unaweza kutaja jina, mfano hapa tumetaja mti mkuu, tukautaja mkumbi.
Mti mkuu. Sawa.
Umeelewa vizuri? Sasa huu unaitwa mdaula. Ule mdaula, mdaula, yani huu kama mdaula, ukichukua kidogo hii mzizi wa mdaula ukaweka katika pua, utapiga sana tafia.
Mdaula mlaula. Mdaula. Sio Morogoro sasa hii.
Huu ni mzizi wa mdaula, ndugu watazamaji, huu unaitwa mzizi wa mdaula. Huu hapa ndo ule, iko miwili miwili. Tuje huu hapa, unauona huu? Huu ni mzizi wa mkomamanga. Mkomamanga mzizi wake, hata kama una chango, ukichukua mizizi kidogo ya mkomamanga ukatumia kunywa, basi chango linaweza kuisha biaunillahi tabaraka wa taala.
Sawa sawa.
Hii hapa. Lakini hapa tuko na mzizi wa mlipu. Huu hapa, unauona? Huu ni mzizi wa mlipu, ni kiboko sana ya kuweza kutibia maradhi ya kishirikina na wenyewe. Huu hapa ni mzizi wa mlipu. Kuna mzizi wa
Hii hapa.
mbuyu. Huu unaitwa mzizi wa mbuyu. Ule mbuyu la mzizi wa mvuje, mzizi wa mvuje. Huu unaitwa mzizi wa mvuje.
Mvuje.
Kuna mvuje majani, mvuje kidonge, na kutumia kuwafunga watoto wasio wenye kuwesheka. Kwa hiyo huu ndiyo mzizi wa mti wa mvuje. Kwa hiyo ala kuli hali, magome ni mengi sana, magome ni mengi sana, na mizizi ni mingi sana, na majani ni mengi sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hapa inshallah
Sasa shehe, turudi hapa katika hili kwa sababu maandalizi gharama zake zimekuwa ni kubwa mno.
Kwa mujibu wa maelezo, lakini kama vile hii dawa ambayo nilikuwa kuzungumzia kwamba si chini ya shilingi 20,000 kuna dawa ambazo unazitumia, lakini umekuwa ni mtu ambao unatoa chai dawa hii bure.
Sana. Msaka uchawi.
Kuna siri gani katika hili? Gharama unaingia kubwa kwenye kuandaa, lakini kwenye kuja kutoa huduma unatoa bure.
Kwanza tuweke humu ili iwe inachemka. Bismillah.